Israeli taifa teule lililochaguliwa na Bwana, lilipewa maagizo na Bwana, alikuwa mfalme wao. Ajabu wana wa Israeli wakaasi na kumwacha Bwana, wakataka mfalme mwingine mfano wa mataifa yote, wakajitungia kanuni zao na mapokeo waliyopenda, wakataka mfalme mwingine mfano wa mataifa yote, wakajitungia kanuni zao na mapokeo waliyopenda. Ni kanuni ya Mungu kwa wanaokataa maagizo na maonyo, naye huwaacha, kwa sababu hushuka juu ya jukwaa imara ambalo ni neno lake Mungu huwaacha. Ni kanuni ya Mungu kwa wanaokataa maagizo na maonyo, naye huwaacha, kwa sababu hushuka juu ya jukwaa imara ambalo ni neno lake Mungu huwaacha. Hata leo kanisa lilokuwa teule takatifu na safi limeacha maagizo ya Bwana likajiunga na ulimwengu. Sera za dunia zikaingizwa na kanisa likaharibiwa, wakaweka mfalme mwingine mfano wa makanisa yote, ili awe mkuu wa kanisa duniani kote kama papa. Wakaweka mfalme mwingine mfano wa makanisa yote, ili awe mkuu wa kanisa duniani kote kama papa. Ni kanuni ya Mungu kwa wanaokataa maagizo na maonyo, naye huwa Akuita mpendwa, uje tufanye matengenezo. Ajabu kanisa limeanguka, wala haliyajali maonyo. Ndivyo Yesu